Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. It's another beautiful day tena. Straight up kabisa, moja kwa moja nikitokea maeneo ya Tandika. Tandika sokoni sokoni fulani hivi ndani ndani. Nimekuja kumtafuta Selemani bwana. Siku chache nyuma hapa tumeweza kuona video ya Mbosso Selemani na iliweza kufanya vizuri sana kwenye upande wa audio kabla hajatoka video. Imechukua muda mrefu sana paka kutoka video na watu wengi sana wakawa wanavaa uhusika wa Selemani kwa sababu Selemani ambaye amesikika kwenye nyimbo ya Mbosso ni kijana mmoja hivi ambaye mwenye maadili ambayo sio mazuri sana, ambapo anaharibu kwa marafiki zake wa karibu kwenye starehe na vitu kama hivyo, kupanda juu ya meza, mambo ya mashisha. Sasa mwisho siku baada ya video kutoka, tukaweza kumjua rasmi sasa yule Selemani mwenyewe mwenye hizo tabia. Na Selemani mwenyewe niko naye, nimemfuata kitaani kabisa. Mzee wangu, inakuwaje?
Poa vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mbona kama Sele mpole sana au ukiona kamera unatuektia mwanangu?
Hamna, kama kawaida.
Kama kawa lakini. Okay, sawa. Leo nimeamua nije kukutembelea kitaani kwako huku. Kwanza hongera sana kwanza kwa video kale ambayo umeifanya ya Mbosso na umeshiriki au umewajibika mule, umecheza husika kwa 100% 100 kabisa umepatia. Ni kawaida yako kufanya ni hizi kazi unazofanya video king kwenye video au ndo mara yako ya kwanza?
Kwenye video ndo mara yangu
Mara yako ya kwanza.
ya kwanza. Yeah.
Na ilikuwaje sasa wewe mpaka kufanya kazi na Mbosso? Yaani Mbosso anakujua labda ukaribu ulikuwepo nyuma huko, au mtu gani ambaye alikutafuta kwamba bwana kijana njoo tufanye hii kazi bwana, Mbosso anahitaji huko mtu kama Sele na vitu kama hivi?
Ilikuwepo connection, manake hivyo ilivyopatikana connection, nikaambiwa kuna kazi, nikaenda kuifanya.
Na nani alikupigia simu?
Hii ilipitia kwa viongozi wangu pale hivyo kupitia kwa viongozi wangu bana, kuna kazi inahitajika ufanye. Nikamwambia sawa, nitaenda kuifanya.
Sasa hapo nilikuwa nataka nijue yani Mbosso au ni nani ambaye alikutafuta wewe akakwambia bwana njoo hii kazi? Yani Mbosso, connection ya wewe na Mbosso imekujaje? Kuachana na wewe ndio ulipewa taarifa, nani ambaye alikuwa anakujua wewe mpaka kukutanisha kwa Mbosso? Kwamba akajua kabisa nikimchukua kijana huyu nikimweka pale ataishiriki vizuri sehemu ya Mbosso.
Manake kusema yani hapo ndio maana nikakuelekeza imetoka connection kwa viongozi. Viongozi huyo mtu ndo amekutana naye viongozi.
Na wakati unaambiwa bwana unahitajika kwenda kucheza sehemu fulani, walikutajia video ya Mbosso au ile ilikuwaje? Wakati unapokea taarifa mara kwanza walikwambiaje?
Mara ya kwanza yani hivyo walivyonipigia, wameniambia tu kuna kazi unahitajika ukashuti, hivyo kwenda kushuti. Wala sijakuwa na kipingamizi, nikaenda.
Nataka sasa nijue baada ya kujua kwamba unaenda kushuti sasa, kumbe naenda kushuti video ya Mbosso na Mbosso unaonana naye kwa mara ya kwanza pale, ilikuwaje baada ya kugundua sasa kwamba kumbe video yenyewe ya Mbosso afu ndo Selemani? Hebu niambie hapo ilikuwaje ndugu yangu?
Kiufupi nilijisikia raha sana, alafu nikajisikia amani sana.
Na
Manake nilikuwa sijamuona muda mrefu.
ushawahi kuonana naye Mbosso kabla ya kuonana naye kwenye video? Ushawahi kumuona Mbosso kabla ya kumuona kwenye hii video?
Kwenye video
Yaani ushawahi kukutana naye uso kwa uso kabla ya kukutana naye
kwa uso sijawahi kukutana naye.
kwenye video hii? Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Kwa video ndo mara yangu ya kwanza.
Baada ya kukutana naye sasa pale Mbosso, ulipiga naye story gani? Kitu cha kwanza kabisa kuongea naye au kupata nafasi ya kuongea naye?
Kiufupi nilikuwa sijapata nafasi ya kuongea naye. Manake nilikuwa yuko busy na kazi.
Kwa mpaka mnamaliza ile video haujaongea naye, hamjakaa chini hata kuongea mara moja?
Kuongea naye tulikuwa naongea naye ila sio mazungumzo marefu.
Wewe ulikuwa unaongea naye kitu gani labda wakati uko mkikaa chini mnaongea, ulikuwa unamwambia kitu gani?
Yaani alikuwa ananielekeza yani kuhusu hii kazi nisiwe nani, yaani usiwe muoga, ujiamini.
Usiwe vipi? Sawa, labda wewe ndo video yako ya kwanza umeniambia kushoot hiyo ya Mbosso. Kabla ya hapo wewe ulikuwa unajishughulisha na kitu gani au biashara yako ni nini hasa?
Mi biashara yangu nani ninachojishughulisha ni mwigizaji.
Wewe ni mwigizaji.
Yeah.
Aha, kwa hiyo hata ilivyotokea hii ukaona sio kazi ngumu sana.
Yeah.
Niambie sasa changamoto ambayo ulikuwa unaipata sasa ambapo labda huenda mpaka Mbosso akanakwambia bwana hemu acha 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 uoga, jiamini na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho kilikuwa kigumu sana kwako wakati unaambiwa sasa uvae usika wa Selemani?
Vigumu yani kwa vile ile mara ya kwanza yani kama vile kama kukutana na kwenye sijawahi kwenda nani sehemu hizi kama kwenye nani nikaamua ngoja ile hata nikiwa hivi sijawahi kwenda, nikaamua ngoja ni yani nimeambiwa utoa uoga.
Sawa, kama ulivyoniambia kwamba wewe kazi yako kawaida ni kuigiza. So Selemani mule ameimba mambo ya kuvuta shisha, mambo ya kuvuta bangi na vitu kama hivyo, na jina amepewa Selemani. Kwanza nilikuwa nataka kujua wewe jina lako kamili wewe ni nani?
Jina langu kamili. Jina langu kamili ni Hassan.
Nani?
Hassan.
Hasani.
Yeah.
Ulivyoambiwa kwamba sasa hivi tunaenda kukuita Sele wewe, unajisikiaje? Na hata sasa hivi nimekuja mtaani hapa nasikia kila mmoja anakuita Sele. Unajisikiaje kwanza kuitwa Sele baada ya kuacha kuitwa Hasani?
Nani najisikia fresh tu. Yeah.
Hauoni labda kwamba tabia zile za Sele sio nzuri ambazo wamekupa wewe sasa hivi ndo mtaani kila mtu anakuita Sele?
Ile kwenye tabia kama zile, ile ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ukichukulia tabia kama zile, yani zile ukichukulia kule kule sasa kama nimeenda kufanya kazi.
Sawa.
Yeah.
Tabia moja hapo ambayo Mbosso ameimba mule za Sele ambayo wewe mwenyewe kiukweli unayo, ipi? Unaweza ukatuambia labda. Oh, sio muongo bwana, tuambiane. Sisi tunapiga story tu bwana, ndugu yangu Hasani Selemani. Tabia moja tu ambayo ya kweli Sele kaimba lakini kweli wewe mwenyewe unayo.
Yani mi tabia yangu moja tu napenda sana wanawake.
Wanawake.
Yeah.
Kwa kumbe mambo ya Sele ndo yale yale bwana. Bwana kama unapenda wanawake. Eh?
Labda
Eh.
sasa ndio tulio nani tulio
Umbi mlioumbiwa.
nani
Eh bwana, umenifurahisha hapa kwenye jambo la kupenda wanawake. Kwa hiyo ndugu yangu sasa hivi wewe una familia, una mtoto, una mke, labda una mpenzi, upo kwenye mahusiano.
Mpenzi sina.
Una mke.
Mke sijabarikiwa.
Mtoto.
Yani kiufupi sijabarikiwa.
Ushakuwa kwenye mahusiano lakini ushakuwa na mchumba.
Nilikuwepo na mchumba ila nimetengana naye.
Selemani au sasa hivi anavyokuona kwenye video hivi hajakutafuta?
Hajanitafuta.
Bado hajakutafuta.
Yeah.
Lakini mtaani huku wanawake wengi sana nasikia sasa hivi Selemani wanakusumbua baada ya kuona kwenye video, wengine walikuwa wanakuvimbia, wanakulingalingia, sasa hivi wanakusumbua.
Ndio hivyo. Wale wote waliokuwa wanakulingia siku hizi ndo wanaanza kuja.
Kwa hiyo sasa yule ndugu yetu, yani shemeji yetu ambaye umegombana naye, tatizo lilikuwa nini Sele?
Tatizo vitu vidogo vidogo tu. Changamoto tu ya maisha.
Kiupande upi bwana Selemani? Ndugu yangu, changamoto kimaisha kivipi? Manake mji wa kwako kila mbinu unazijua, waweza kuwateka watoto wazuri, unasema wanawake ugonjwa wako. Alikushinda yani changamoto kivipi ndugu yangu?
Hamna, yani changamoto ya maisha yani hali ya uchumi wa kipesa. Yani ndio hivyo kwa hivyo.
Kwamba shemeji anataka pesa, wewe pesa huna.
Tatizo inakuwa ndio hivyo.
Na ulikuwa ukimwambia bwana kwamba labda tuvumilie na vitu kama hivyo, alikuwa anasemaje?
Yani naweza kurudi na pesa. Siku nyingine narudi na hela nyingi kidogo, siku nyingine nakuwa narudi na hela kidogo. Sasa ile ukimwambia mimi nimepata kiasi kadhaa, atakuwa haamini. Kwa hiyo akaona kama
Unamchezea. Kwa hiyo mahusiano yako wewe huyo ambaye umeachana naye alikuwa anaitwa nani kwanza?
Huyo mpaka siku hizi mimi nikaamua nimpoteze.
Jina lake ukumbuki ndugu yangu Sele?
Ilikuwa muda.
Shemeji ukumbuki jina lake? Ina maana ex unasahau mpaka na jina?
Ex sio kama nasahau jina.
Nitajie sasa jina la ex. Alikuwa anaitwa nani? Ex.
Alikuwa anaitwa Epi.
Epi. Unampa ujumbe gani sasa hivi Epi? Kwa sababu mara kwanza alikuwa anakuona kama ile una hela na vitu kama hivyo. Sasa hivi Mungu ashaanza kukunyoshia hata kwenye video za Mbosso unaonekana. Na imani maokoto yapo. Unampa neno gani ex?
Mimi nataka nimwambie tu yule aliyekuwa anamfikiria kipindi kile sio kama wa kipindi hiki. Nilimwambia tu tuvumilie tu hali ya maisha. Ila akaona yeye nani ananizingua, nikaamua kuachana na
Ex huyo. Salamu zimefika kwake. Na jina umesema nani?
na asante.
Nani?
Jina lake au?
Jina la ex.
Jina lake la ex ni Epi.
Epi amesikia bwana salamu zake. Na sana tuona kwenye video ya Mbosso kila siku.
Yeah.
Sasa sawa. Ulikuwa kwenye mahusiano. Sasa hivi uko single au
Sasa hivi niko single.
maisha kwenye mahusiano na maisha ya single yapi marahisi au yapi mazuri, Selemani?
Kwa sasa hivi kwanza sitaki kwanza nijiunganishe kwenye mahusiano.
Ndugu yangu sasa hivi watoto wengi sasa hivi wanakusumbua, rafiki yangu ndo unasema hutaki kuwa kwenye mahusiano wakati Happy alikukimbia ulikuwa huna hela.
Yaani hivi kwa nani kipindi kile nilikuwepo kwenye mahusiano. Sasa kwa kipindi hiki nilipata changamoto karibuni hivi ila niko nani nataka nitafute mchumba.
Sasa hivi unataka utafute mchumba.
Yeah.
Wewe unataka mtafuta unamuoa au inakuwa?
Yani nitamuoa.
Uta?
Nitamuoa.
Selemani. Sio kama tabia zako alizokuimba Sele unamdanganya afu unamkimbia.
Wala si mdanganyi.
Hivi tangia Epi mimi najua sio mpenzi wako wa kwanza, si ndio? Ulishawahi kuwaga na mpenzi huko nyuma au Epi ndo mpenzi wako wa kwanza?
Yani kwa nyuma nilikuwepo sina.
Haujawahi kuwaga kabisa na mpenzi. Epi ndo wa kwanza. Kwa hiyo katika pale kuachana Epi ndo alikuacha wewe au wewe ndo ulimwacha Epi?
Yani yeye ndo aliondoka.
Kwa hiyo inamaanisha wewe umeumizwa wewe kwenye mapenzi.
Iliniumiza sana.
Una maumivu wewe kwenye mapenzi. Hivi unaweza kuambia neno gani wale wanawake ambao wanawaumiza wanaume? Kisa pesa tu.
Kwa kisa pesa, kwanza jambo la kwanza uwe mvumilivu sana. Manake shida tumeombewa kila binadamu.
Ndio.
Yeah. Inavyokuja, yani ukisema nani mume wangu hana hela, mimi naondoka kwa sababu ya pesa nani, kwa sababu hana pesa. Sasa vile hana pesa, huyo unaenda kumfuata anakuwa na pesa.
Eh bwana.
Jambo la kwanza kwa maana naye yule yule. Kwa maana naye Mwenyezi Mungu hajui anakupangilia vipi kwenye mfumo wako wa hela.
Kweli Selemani, ulichokiongea mimi nimekuelewa. Sasa wewe type zako aina gani ya wanawake ambao ndio unakuwa unavutiwa sana yani? Yaani wale wenye maumbo wale au wale wembamba wembamba vislimu fulani hivi au wanawake gani wewe ndio ambao wanakuwa wanakuvutia ukiwaona? Weupe, weusi?
Yani inavyokuja mimi napendaga nyeusi. Nyeusi au nyeupe.
Weusi.
Mtu pisi sana. Ila mwingine anachukulia kama akisema yani kama mtu mkali, ila mtu yuko fresh tu.
Haringi wala nini.
Wala kulinga alingi.
Tukio gani ambalo huwezi kusahau alikufanyia pale wakati mnashoot video ambalo da ukasema kweli mshikaji ana roho nzuri?
Kwanza yule nani Mbosso.
Meneja Mbosso.
Na yuko peace. Sio nani yani sio kama wengine. Unaweza kama wengine kama umekosea hata kufokea fokea, yule anakuelekeza tu fresh, fanya hivi, fanya hivi. Hata meneja yake ni yuko fresh tu.
Sawa, kwa kumalizia, msanii gani hapa Bongo Bongo ambao unawakubali ukimtoa Mbosso ambaye tumeona umefanya naye kazi? Nitajie wasanii wako watatu wa kiume ambao unawakubali na watatu wa kike ambao unawakubali.
Kwa waki, yani kwa wote mi Nisiwe mchoyo wa shukrani. Mimi wote nakubali.
Au sio? Unaogopa hapo kujitafuta upande wako uonekane una maadui.
Na nani adui tumeombewa kila binadamu.
Selemani, sasa hivi unaonekana na imani wanawake wanakutafuta wengi sana. Ingawa mwenyewe unasema hutaki kuwa kwenye mahusiano. Mtaani unasumbuliwa sana, watoto wakikuona Selemani, washikaji wakikuona Selemani na vitu kama hivyo. Hujafikiria kuimba labda uingie kwenye muziki uanze kuimba au wewe mwenyewe hauna kipaji cha kuimba?
Mimi ni mwigizaji.
Muigizaji tu.
Yeah.
Ah? Kwa hiyo kuimba wewe hapana, maana siku hizi watu tunaona kidogo tu kwenye video mara Zuena yule tumeona kwenye video siku hizi naye anaimba.
No. Kuimba nitaimba.
Utaimba.
Yeah.
Basi poa, kwa kumalizia tuwaimbie nyimbo ya Mboso ile ambayo wewe ndio muonekana Selemani mwenyewe. Ile Sele ile. Kwa kumalizia tu tuwaimbie pale.
Mirungi mishisha dipange Selemani really dipostisha we Selemani we Sele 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 Sele.
Piga na ile style yake sasa. Ndio nyimbo ambayo Mboso unaikubali. Na nyingine labda.
Naikubali sana. Na nyingine kama nani, kama ile na kama nani ile anatafutwa.
Haya, Mboso anatafutwa ile. Yuko wapi yule? Sawa, da noma sana. Msanii gani mwingine ambaye unamkubali wa kike?
Kike namkubali nani? Namkubali nani? Nani? Nani?
Zuchu. Nandy.
Nandy.
Nandy. Nyimbo yake gani ambayo unaikubali ya Nandy?
Nani sio Nandy, huyu nani huyu? Nani?
Kaimbaje nyimbo yake?
Nyimbo yake tatizo nikisikia tu nani?
Ah, Selemani, ushaanza tabia zako Sele.
Hamna.
Basi sawa, kwa kumalizia unawaambia kitu gani watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi?
Kwa kumalizia nakubali sana. Msichoke nani
Kusupport.
kusapoti kwenye nyimbo hiyo.
Eh bwana, leo nilikuwa napiga story na Selemani kutoka maeneo ya Tandika, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nimeingia mtaani kwake kabisa, na sasa hivi bwana Sele kila anapopita mtaani, apande bodaboda, hapa apite kwa mguu, kila mtu anamuita bwana, na jina lake kamili anaitwa Sani, lakini watu wote wamemsahau Sele. Hem, cameraman onyesha huku the way watu wana Unajua bwana, ukija kufika nyumbani kwake Selemani, hayo ndo anaotokea. Bwana Sele, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Yeah.
Till next siku nyingine tutakuja kukutana tena. Bwana mtazamaji, mimi naitwa Twitch kutokea Lokoma TV. Till next time bwana.